And then to see the double standards and the hypocrisy that add up to really nothing.
Pia ukiangalia unafiki ambao hausaidii.
We talked earlier about elections you had here and so on and so forth.
Unajua, awali tulizungumzia uchaguzi ambao tulikuwa nao na mambo mengine.
So people tell us
Kwa hivyo watu wanatuambia kwamba wanahitaji demokrasia kila mahali.
they want democracy everywhere. They encourage elections.
Wanahimiza uchaguzi. Mtu ambaye anasababisha matatizo katika hali ambayo ninayoizungumzia kati ya Rwanda na DRC,
Person who is causing problems in this situation I'm talking about between Rwanda and DRC has never twice been elected.
mara zote mbili hajawahi kuchaguliwa, na hilo mnalifahamu.
And you know it. You know it.
Ndio sababu nilikuwa nikisema kwamba haijalishi ushahidi wala madai, ni kile ambacho unadhani kinakufaa kwa wakati huo, kwa manufaa yako.
But this is why I was saying it doesn't matter evidence, doesn't matter facts, doesn't matter the claim. It's just what you think applies to you for that moment, for your benefit. The rest doesn't matter. This man Tshisekedi was never elected first.
Huyo bwana Tshisekedi kwa mara ya kwanza hakuwahi kuchaguliwa kabisa, na mnajua hilo ni kwa sababu tu hamlizungumzii hadharani, tofauti na mimi ninavyofanya hapa, ninalizungumzia hadharani.
He didn't at all. And you know it. So I'm not telling anyone. Only that you don't talk about it publicly, I'm talking about it publicly. That's the only difference. You know.
Kwanza hakuna kitu ambacho kilifanyika, na pia hilo mnalifahamu.
The second time, nothing happened, and you know it. So,
Kwa hivyo ni maadili yepi ambayo mnatuambia na watu wengine hamjui cha kufanya?
what values are you telling us that you beat up some people for, and then others
Kwa hivyo unafikiria nimegundua hilo na ni kuheshimu kwa sababu ya hilo, ama nisikilize kile ambacho unaniambia na hakina maana yoyote?
you don't know what to do? So you think I realize that and really respect you for it, or even listen to what you tell me that doesn't add up to anything?